Bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunapata wasaa wa kuchambua baadhi ya habari mbalimbali za burudani. Ni Telmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege. Na of course kwenye recap ya leo tuna habari mbili tatu kuhusiana na Drama Family. Nikisema Drama's Family na hisi unanielewa. Familia fulani hivi ya madrama drama ya mitandao mtandaoni na nini. Of course ni familia ya Diamond Platnumz. Juzi siku ya Jumamosi alikuja mama mtoto wake na Diamond Platnumz, mama Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna, pia ni msanii anatoka nchini Kenya. Alimleta mtoto wake baada ya miezi kadhaa nyuma. Pia Zari alifanya hivyo, aliwaleta watoto wake kutoka South Africa na wakaenjoy sana maisha na baba yao Diamond Platnumz. Watu wakaongea vitu vingi sana, ho wamerudiana na nini na nini. Zari alikuwa anaishi pale kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, lakini hatukuwahi kuona kwamba wako close ile kama wana relationship na nini, hatukuwahi kuona. Of course juzi kati hapa siku ya Jumamosi pia Tanasha Donna ambaye amezaa na Diamond Platnumz amefanya hivyo, ameoleta watoto, I mean amemleta mtoto wake Naseeb Junior na moja kwa moja akafika kwa baba yake siku hiyo hiyo usiku. Tukamwona yuko na baba yake nini, wana enjoy, wanakula bata, wanapiga picha na nini. Lakini pia Tanasha alifuatwa na gari la Diamond Platnumz airport. Yes, ile V8 ilimfuata Tanasha airport. So stories zikawa nyingi sana, na of course mimi nataka nikupitishe mtandaoni kwa sababu hawa mastaa wetu waga wana panic sana wakihojiwa na mashabiki. Naanza na comment ya Zari. Kuna shabiki alimuuliza Zari, Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje uko ulipo? Afu akacheka. Zari akamwambia asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business, mwanaume si yuna watoto wengine. Yes, akasonya pale. Yes, akamwambia mind your business, basi acha nijinyonge. Akafuatwa pia pale Hamisa Mobetto. Jamaa akamuuliza tatizo mdangaji tu. Aya, akasema nilimdangia babako. Punguza genye kwenye pezi za watu. Zile kama kwa mind hivi. Akaja mwingine akamwambia Hamisa, lini utampeleka Dylan kwa baba yake? Hamisa akamwambia ukoo umejaa baby. Yo, hii ni comment ya Hamisa Mobetto. Of course unajua kwamba sakata la Diamond na Hamisa Mobetto likoje. Baada ya vitu kuendelea, Diamond alimkataga mtoto kaja kumkubali na nini, mara atoi matunzo, mara nini, wakaenda mpaka mahakamani, wakapelekana mahakamani, kesi zikaendelea, Diamond kaanza kutoa matunzo na vitu kama hivyo. Lakini shida iliyopo, watu wengi wanaeleza kwamba ni Hamisa pamoja na mama yake Diamond Platnumz. Na tunajua ni kiasi gani Diamond anampenda sana mama yake na anamheshimu pia kwa maamuzi ambaye anampa. Diamond huwaga anafuata, huwaga hapingani na mama yake. So kaenda vingi sana mpaka Hamisa alizungumza kwenye interview mpaka mama yake Diamond alimvulia mpaka wigi, akampiga, akafanya nini, vitu vilienda vingi sana. So hawakuwahi kuwa kitu kimoja. Hamisa Mobetto na mama Dangote hawakuwahi kuwa kitu kimoja. Na ndio maana hata walizungumza, Hamisa alisema kabisa mimi siwezi kurudia na Diamond. Huenda kuna vitu ambavyo anakutana navyo. Na hata mtoto wake alikuwa anasema mtoto wake babake anakuja anamchukua, anaenda anafanya. Hata Diamond alishawahi kuonekana mara kadhaa yuko na Dylan, wanapiga picha, wanafanya nini. So kwa Hamisa sidhani kama kuna haja ya kumpeleka mtoto wake, kwa sababu ni hapo tu baba anamchukua, anaendelea kwenye mishe zake, baadaye anarudishwa au mama anamfuata. Kwa maisha ndio maana hawezi kumuona Hamisa Mobetto akimpeleka mtoto kwa Diamond, kwa sababu Diamond ni hapa, ni Tanzania, ni Dar es Salaam, hii ni mitatu inapishana, anaenda anachukua mtoto anaendelea maisha yake. Kwa sababu yuko nje ya nchi ni rahisi sana kumleta na watu wakamuona. So Tanasha yuko na Diamond na wameonekana yuko close sana. Hata juzi kwenye pre-party ya Tigo Tumewasha ilifanyika Element, walicheza pamoja, Diamond akamwimbia nyimbo nyingi sana. Kwanza wakaimba nyimbo ya Gere ila Tanasha na Diamond Platnumz, alafu baadaye Sallam SK kama unavyomjua akamlazimisha Diamond aperform ngoma ya My Beautiful ile ambayo Diamond aliimbaga na Marion. Diamond akiperform design kama anamwimbia Tanasha, na hata baadhi ya clip zilikuwa zinatembea Diamond anacheza kabisa na Tanasha nini vitu kama hivyo, akamkumbatia akafanya nini. So wako close sana. Nikisema hawapo kwenye mahusiano utakuwa na ongopa. Otherwise wewe pia upitie kwenye zile clip ambazo walikuwa wana perform pale Elements, utaona kitu ambacho kilikuwepo pale. Diamond alikuwa close sana na Tanasha. Kwanza walitoka wote nyumbani nini, wameshikana mkono na nini, wakaenda mpaka pale wakaperform, wakapiga show na vitu kama hivyo, wako pamoja, show ikapigwa, Diamond akasema namuomba Tanasha, Tanasha akapanda, goma likaenda hivyo, na Tanasha still bado yuko Tanzania na I think yuko anaishi kwa Diamond Platnumz. So hicho ni kitu ambacho kinaendelea. Design kama Hamisa Mobetto na Zari Wamepaniki sana, na baadhi ya posti za Zari alikuwa na posti yuko na King Bae wake na nini vitu kama hivyo. So mimi naweza nikasema design kama Zari kapaniki sana kuhusiana na hii issue ya Tanasha kumpeleka mtoto, kwa sababu alijua yeye ndo nafasi ile ni ya kwake, hakuna mwanamke mwingine ambaye ataweza kumpeleka mtoto wake wa Diamond, kwa sababu yeye alivyokuwa anaishi na Diamond ilikuwa ni design anaishi kama mtu na mke, kwa sababu hata nakumbuka hata ile issue ya Juma Lokole alimdisi mtoto wake, alisema kabisa Juma Lokole ulikuwa wote na hata ningemwambia bosi akufukuze angekufukuza. So alikuwa anaonyesha ni jinsi gani yuko karibu na Diamond, lakini Diamond baada ya Tanasha kuja akaonekana yuko karibu sana zaidi na Tanasha. So hiyo ndio issue ambayo inaendelea ya mitandaoni ya hawa watu kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Although ni hawa wanawake ambao wamezaa na Diamond. Nazungumzia kwa wanawake ambao wamezaa na Diamond. Zari kazaa na Diamond watoto wawili, Hamisa kazaa mtoto mmoja, Tanasha mtoto mmoja. So Zari ameshawaleta watoto wake na amerudi. Hamisa yuko hapa hapa Tanzania, kwa naamini Diamond anakutana na mtoto wake kila mara, haina haja ya kumpeleka. Hii ilikuwa ni zamu ya Tanasha Donna kumleta mtoto wake, na wameonekana wako close sana, design kama huenda mahusiano yakaanza upya, hatujui kinachoendelea, lakini kama unajua ni watu wa madrama sana, Diamond inawezekana akatengeneza hiki makusudi tu. So hivyo ndo ilivyo. Na kuhusiana na hizi comment, wali comment vitu gani kwenye mitandao ya kijamii, Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Tuendelee kuwa karibu na Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali za gospel, umbea, nyingi zaidi zitakuja. Asante.